Kwa vyovyote vile mwaka ujao tutakuwa na njaa kubwa, kwa sababu haya maeneo unaona yalivyo hayakulimwa kipindi hiki, kwa sababu watu waliona kwamba kulima hapa ni kuvunja sheria, kwa sababu mkuu wa wilaya alisema mkivuna hapa asiingie mtu yoyote.
Wakati walipokuja kuweka hizi beacon, ndio wanasema wana alama zao.
Ziko huku ambazo nyinyi hamjawahi kuziona.
Wana alama zao ambazo zilikuwepo, hatujawahi kuziona na hatujawahi kushirikishwa kama kuna mpaka wanataka kuweka huko. Kwa hiyo 2014.
Hawa ni baadhi ya wananchi wa vijiji vitatu katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, ikiwemo Rundugai, Chemka pamoja na Chekimaji, ambao wanadai wapo katika hatari ya kupatwa na baa la njaa baada ya serikali kuwazuia kulima katika mashamba yenye hekari zaidi ya 700 ambazo wamekuwa wakilima miaka yote kwa madai ya kuingilia katika eneo la uwanja wa ndege wa Kia. Lipi hasa ukweli juu ya uhalali wa wananchi hawa katika maeneo haya?
Langu naitwa Sadiki Mkwizu, ni mzee wa Rundugai. Shida za wazee hapa ni kwamba tumeporwa mashamba yetu. Mkuu wa mkoa akasema tumevamia, na si kweli kwamba tumevamia. Mashamba hayo tumepata kisheria tangu 1953 mpaka leo tunamiliki. Wazee wetu wameshaondoka, sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa enzi hizo mpaka leo. Kwamba tusaidie, Mheshimiwa Mbunge, nimekuchagua sisi ili utusaidie, ututetee. Na iwapo utatetereka, hutatutetea, basi utujulishe kwamba sisi twende wapi.
Kwa hiyo tulivyokaa na wale mabwana kipindi kile kikao, walikataa kusema nyie na Chemka. Nakumbuka kadi kwa walitujaribu kutoa hata msaada wa simenti pale kwenye shule ya Chemka, kwa kusema nyie hatuna mgogoro na nyie, sawa? Mgogoro sisi tuna hawa walioingilia eneo lile la nini? La Kia, ambao ni Sanya, hiyo Sanya na kijiji cha nini? Cha Tindigani. Sawa? Kwa hiyo sisi wale walikuwa wanashirikishwa kwenye vikao kama sisi wakati tunaenda kule, kama yani tulikuwa tunaenda kama wananchi kutambua ni nini kinachoendelea. Na serikali wakati kipindi hicho wenye wa vijiji wanaitwa, walikuwa wanaitwa wenye vikao vya ujirani. Sawa?
Kwa hiyo mgogoro hawakushiriki.
Hakuna swala la mgogoro mtu aliyoshirikishwa. Sasa baadaye wakati walipokuja wakuja kuweka alama zao ambazo ndio hizo beacon zilizopita, wakaacha sasa kwenye mipaka ile ambao sisi tunaifahamu, sawa, na ambao walioitolea maelezo, wakapitisha mipaka huko. Kwa hiyo ile mipaka hatuna madhara nao.
ambapo wao wangeweka pale ilikuwa haiwahusu.
Wale waliingilia kwa kulingana na huo mpaka tunaotaja, na sisi hatukushirikishwa kwa sababu sisi tunakuja huku kulima tu, mashamba yetu ndio haya tunayoyategemea. Kwa hiyo hatukuwa na wajibu wa kwenda kushiriki, ni mtu apende tu kwenda kusikiliza. Kwa hiyo ingewezekana hata hili lingeibuka wakati wa nini, wakati ukiwa huko, lakini halikuibuka kwa sababu tulijua kwamba mashamba yetu hayataingiliwa na sisi hatupo kwenye nini, hatuko kwenye mgogoro.
Kwenye mpaka,
Kwa hiyo sasa ukiondoa haya mashamba haya, ina maana umefuta vijiji vya Rundugai na Chemka, umevifuta kwa sababu hili ndiyo tegemeo lao katika maisha yao toka zamani mpaka leo.
Kufuatia kadhia hii na mkanganyiko ambao umepelekea wananchi hawa mpaka sasa kuwa njia panda, wakiwa hawajui walime wapi na wataishije, mbunge wa jimbo hili la Hai amefika katika eneo hili na kuzungumza na wananchi hawa, huku akiwaahidi kwamba atazungumza na uongozi wa ngazi za juu ya mkoa ili aweze kufahamu juu ya hatma ya wananchi hao.
Kwa hawakuhangaika kudai fidia, hawakujitokeza kwenye vikao, wakiwa na imani kwamba ili eneo halina mgogoro. Kwa nini? Wanaamini mgogoro ni kule na ndiko watu ambapo wamewekeza. Sasa baada ya watu kulipwa fidia, wakaona kijingi kimeenda kuwekwa pale mbele, ndio wanashangaa sasa, sisi tena mbona kijingi kinawekwa huku? Wanaambiwa na huku ni Kadiko. Umeona? Kwa hiyo ni eneo ambalo wewe mimi wala sitaki kusema nisikuingize kwenye hili lidude, wewe uniachie tu mimi. Nitaka tu upate hiyo picha nayokueleza ukiwa site. Kwa hiyo imani yao ilikuwa inajulikana mpaka ni Pale. Kwa sababu najua hili jambo linamhusu mkuu wa mkoa, hata mkuu wa wilaya sitaki kumsumbua kumuingiza kwenye hili jambo. Sawa, eh? Anayeshughulikia ni mkuu wa mkoa, na nikitoka hapa usiku nitaenda nitazungumza naye nyumbani kwake nimuelezee. Lakini wewe nimesema kama afisa ardhi, in case mimi sipo, wewe utaeleza hiki nilichokueleza site mpaka ulikuwa pale. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa ni huru, wananchi wanalima. Na hili eneo ukiliondoa maanake umeua kijiji cha Chemka na kijiji cha Rundugai, kwa sababu kule wanaishi ni kama ilivyo Machame na huku chini. Kule wanaishi lakini wanalima huku chini, na hawa kule wanaishi wanalima huku. Kwa kukosekana kwa kulima eneo hili, hivyo vijiji havina chakula, havina maendeleo. Mimi nitaka tu kwangu, wala usiseme neno lolote, asema afisa ardhi alisema. Wewe niachie ili sije nikakutundika msalabani, sawa? Kwa hiyo kwako nitaka tu utembee na mimi ushuhudie, ili muda utakapofika utusaidie kwenye hili.